Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, hii hapa ni PMTV na mimi ni Justa Julius. Karibu kwenye Sports Update ambapo kwenye lile sakata la Aishi Manula, mlinda mlango wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo sakata lilikuwa limechukua muda mrefu kidogo, takriban kipindi hiki chote ambacho kilikuwa pre-season, yeye hakuweza kujumuika na timu na mwishowe hatimaye sasa hivi Aishi Manula amerejea kujiunga na timu yake, ambapo amerejea kutumikia ule mkataba wa mwaka mmoja ambao ulikuwa umesalia yeye pamoja na klabu hiyo. Na kuhusiana na sakata hilo, pamoja na kupotea kwake Aishi Manula kutoonekana kujumuika pamoja na timu, kwa hiyo Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka la Tanzania huyu, akaona kuna kila sababu ya yeye kutoa maoni yake, ni nini kile anakiona kwa Aishi Salum Manula. Mimi ni Justa Julius ninayekusomea maoni haya ya Edo Kumwembe. Edo Kumwembe amesema kuwa Aishi Manula ni miongoni mwa wanadamu wanaoishi hewani kwa sasa. Anaelea kama puto. Mara zote puto huwa linaelekea hewani bila ya mwelekeo. Ndivyo anavyoishi Manula kwa sasa. Watu hawajui yuko wapi na anafanya nini. Majuzi tumesikia ameanza mazoezi kwa mara nyingine tena katika timu yake ya Simba. Hakutambulishwa kama mchezaji wa Simba siku ya Simba Day, na kabla ya hapo hakuwa katika kundi la wachezaji wa Simba waliokwenda kupimwa afya kabla ya maandalizi ya msimu mpya. Aishi kukaa nje hakulisaidii taifa. Kuna mchuano mkubwa katika nafasi za ndani, lakini sio katika nafasi ya langoni. Aishi anahitaji kucheza soka, anahitaji kuwa langoni, anahitaji kucheza. Hili sio jambo la maslahi yake binafsi, bali ni kwa maslahi ya taifa. Akasema pia wakati mwingine taifa linapaswa kuingilia kati mambo kama haya kwa maslahi ya taifa. Kuna wakati wa Brazil walimwambia Neymar lazima aende akacheze soka la kulipwa Ulaya ili awe na uzoefu wa kutosha kuelekea kombe la dunia la mwaka 2014 ambalo lingefanyika nchini kwao Brazil mwaka huo. Ndio maana Neymar aliondoka Brazil kwenda kucheza Barcelona mwaka 2013. Hii ni kama ilivyo kwa Aishi kwa sasa. Tunakabiliwa na michuano ya kufuzu kwenda AFCON mwaka 2025. Tunakabiliwa na michuano ya AFCON 2027 ambayo sisi tutakuwa wenyeji. Edo akamaliza kwa kusema kuwa Aishi anapaswa kuwa langoni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki alichokiandika mchambuzi huyu Edo Kumwembe kuhusiana na Aishi Manula? Nafasi yake bado inahitajika kwenye kikosi cha timu ya taifa na hawezi kupata nafasi kwenye timu ya taifa kama hapati nafasi kwenye klabu yake ya ndani. Kwa maana hivyo, swali la kwanza, nafasi bado anahitajika kupewa ndani ya klabu yake ya Simba kuanza, lakini vile vile taifa kama taifa tunamhitaji Aishi Salum Manula especially kwenye kuelekea kufuzu AFCON 2025. Mimi ni Justa Julius. Usisahau kupitia PMBet unaweza kushinda gari aina ya Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim. Nenda kacheza kasino kwa kuanzia shilingi 500 kwenye slot yoyote unaifahamu wewe. Website ni www.pmbet.co.tz.